Watu wa Mungu, nimesimama mbele yenu ni kama naisikia sauti, na kila mara sauti hii hunijia napokuwa natembea, napokuwa nimekaa, ama katika vipindi vya furaha, ama katika vipindi vya huzuni, nasikia sauti hii ikinijia mara kwa mara, sauti ambayo iko karibu sana na moyo wangu. Ni sauti ambayo aliisema Bwana Yesu mwenyewe katika maandiko. Sauti ile inasema, vema mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, sasa na kuweka juu ya mengi, karibu katika furaha ya Bwana wako. Haya ni maneno ambayo kila mmoja wetu yamkini akatamkiwa siku ile ya mwisho akisha kumaliza kazi. Hii ni kauli ya promotion, ni kauli ya kupandishwa cheo na kukaribishwa mara baada ya kazi ngumu. Vema mtumwa mwema, mtumwa mwema na mwaminifu. Ulikuwa mwaminifu kwa machache, sasa na kuweka juu ya mengi. Karibu katika furaha ya Bwana wako. Maneno ambayo yananihamasisha kila inapoitwa leo. Mchungaji amezungumza mambo kadha wa kadha kuhusiana na maono. Ameeleza chanzo cha maono katika maisha ya mtu. Akasema wakati mwingine ni sauti kutokea ndani, the whispering of the soul. Kuna sauti fulani kutokea ndani, a small still voice. Na sauti wakati mwingine inaita, inakutaka ufanye jambo fulani, jambo aula, jambo kubwa. Sauti ile inatokea ndani. Wakati mwingine kuna watu hapa wanaizima. Sauti ile ni kama mwanga, inasema let me shine, niruhusu niangaze, niruhusu watu wanijue. Lakini wewe unaiziba, hautaki ionekane. Sauti ile inasema utanizuia mpaka lini? Si uniruhusu nitoke japo kidogo, wenzangu wanijue, ulimwengu unijue. That light within you, ambaye Bwana Yesu anasema the Spirit of God is within you, the kingdom of God is within you. You are the light of the world, salt of the earth. Hicho kitu ambacho kiko ndani yako wakati mwingine kinalia, kinakwambia wewe ni mtoto wa mwangaza, kwa nini bado unaendelea kujificha katika giza? Mchungaji ameeleza wakati mwingine ni mzigo fulani ambao unakuwa nao ndio chanzo cha maono. Unaangalia maskini hivi wanakubabaisha taabu zao. Unaangalia yatima wanakubabaisha taabu zao, unatamani ungewasaidia kubeba ule msalaba. Unaona wajane hivi unatamani ungewasaidia. Unaona maskini fukarafuke wanakuumiza roho, wewe unasema mimi nakula mkate mezani, nakula na kusaza, nina nguo paka ninazisahau zingine, lakini kuna mtu hana nguo. Jambo lile la kufadhaisha, jambo lile ni mzigo, ndio inakuwa maono wakati mwingine. Ama mwingine anapenda watoto, akiona watoto wadogo hivi anawaonea huruma, anatamani hatima yao ingekuwa njema. Sasa ukiona namna ile, pengine uliitwa ufungue nursery school, pengine uliitwa ufungue shule watoto wasome, au baby care. Mwingine anasikia kama sauti ya uimbaji ndani yake, akilala anasikia muziki laini, anaamka anasikia muziki laini. Pengine uliitwa uimbe, tena uimbe vizuri. Haya yote, hivi vyote ni vyanzo vya maono, mchungaji amepata kusema. Sasa jambo jingine, mara baada ya kuwa nataka niassume kwamba tayari umeshajua wito wako, umekwisha kubaini kitu fulani ambacho unataka ukiishie hapa duniani, ama kitu fulani ambacho unataka ukifie. Kuna mambo mawili hapo. You choose something, unachagua jambo ambalo uko radhi ufie nalo au uishi nalo, la kuwa mzigo fulani katika maisha yako. Kuna Nelson Mandela wale wa Afrika ya Kusini wanaona wenzao wanataabika, wanabeba ule mzigo. Anasema mimi siwezi kukubali hapa. Mimi maisha yangu yananiendea vizuri mwanasheria, lakini wa South Africa wenzangu wanateseka. Anachukua ule mzigo. Ameshajua kitu ambacho ataishi nacho, kitu ambacho atafia akikifanya.
Kwa hiyo hatua ya kwanza ni kwamba chagua mzigo ambao unataka, mzigo ambao uko karibu na moyo wako, uutimilize katika maisha yako. Kwa hiyo jambo la msingi hapa ndugu zangu, ondoka sasa in your comfort zone. Leave your comfort zone, sehemu ambayo unajifarijia pale. Anza kuchukua hatua moja kutimiliza hayo maono na hizo ndoto ulizokuwa nazo. Kimchukua mfano wa Musa, amekuzwa na kukulia katika kasri la kifalme la Farao. Yeye anakula vinono, anakula kuku kwa mrija, maisha yake yanamwendea vizuri sana. Lakini siku moja Musa aliamua anaondoka katika comfort zone. Anaona Waebrania wenzake wanateseka. Ile sauti iliyokuwa ndani yake, yale maono, the whispering of the soul, inamwambia hapana, we ni Mwebrania, mwana wa Kiebrania wewe. Wacha kula vinono vinono kwa Farao, we si wa Farao wewe. Wewe unaona raha, unakula, unalala kwenye magodoro, wenzako wanataabika, wanafanyishwa kazi ya sukuo. Wewe unaona raha, uko Arusha unakula vinono, ndugu zako Sumbawanga wanataabika, ndugu zako Singida wanataabika, ondoka wewe hapo. Ile sauti ya ndani anaisikia, anachukua hatua moja out of his comfort zone. Anaanza kusaidia wenzake. Anakuta siku moja Mwebrania anazulumiwa na Misri, pale pale anachukua hatua, ingawa ilimpa mateso makubwa. Alikimbia akaenda jangwani. Sometimes you need to go to the wilderness. Wakati mwingine itakulazimu uende jangwani, kwa sababu ukishakufika jangwani ndio utaona kijiti cha waka moto hivi, ndio utaona maono katika mwangaza halisi. Huwezi ukaona ule mwangaza halisi ukiwa katika kasri la kifalme. Wakati mwingine ukiwa katika comfort zone, sehemu yako ya kujifariji ile uliyoizoea, utamaduni uliozoea, huwezi kuona kijiti kinawaka moto hivi. Sasa Musa ameondoka, ndio anakutana na Mola wake. Sasa anaona kijiti cha waka moto, mimi niko ambaye niko. Anambia Musa, nataka nikupe shughuli. Shughuli gani? Anaambia mimi nataka ukawakomboe wanangu, wana wa Israeli wa Ibrania. Enda kule. Nimekuhakikishia umekaa katika kasri la kifalme miaka 40. Umejifunza mbinu za vita, umejifunza elimu, nimekupa kila kilichokuwa kinahitajika. Sasa enda kawatoe wenzako katika mateso. Nawe unajiuliza wakati huu kama Musa, ehe, niende naendaje? Endaje kwanza? Nikienda niseme nini? Sina fedha, sina mtaji, nitafanya nini mimi mwenzangu? Na mie nimekuja huku mjini, mtoto wa fukarafuke, sina sinani, nitafanya nini? Wakati mwingine kitu ulichokuwa nacho ni hiyo fimbo. Musa hakuwa na magari, hakuwa na nyumba, hakuwa na connection. Alikuwa na Mola wake, anamwambia fimbo hii hapo. Musa alikuwa na fimbo. Wakati mwingine tunaangalia mambo mengi kutaka kutimiliza ndoto zetu, wakati hatuangalii vile vipawa Mwenyezi Mungu ametupa. So hatua ya kwanza, andika, ondoka katika sehemu uliyoizoea. Leave your comfort zone. Na tunaona uhalisia huu katika maisha ya Ibrahim pia. Mwenyezi Mungu anamtokea Ibrahimu, anasema huyu Ibrahimu akiendelea kukaa hapa katika utamaduni huu wa baba yake na mama yake na ndugu zake na bibi zake, utamaduni huu mbovu, hataweza kunisikia nikisema naye. Mwenyezi Mungu anamwambia Ibrahim, leave. Maana kwamba leave your comfort zone. Ondoka katika hiyo sehemu, ondoka katika huo utamaduni, ondoka katika hayo mambo uliyoyazoea, because I want to do business with you. I want to work together with you, Ibrahim. Ondoka katika hiyo ardhi. Sasa hatua moja katika kuondoka katika comfort zone, ndio Mwenyezi Mungu anasema naye. Anamfanikisha katika safari yake, anamtajirisha, anampa uzao. Kwa hiyo hatua moja ya msingi, ondoka katika hilo eneo ambalo umelizoea kama mwanafunzi. Your comfort zone kama mwanafunzi inaweza kuwa unalala sana wewe. Unalala mpaka unaota udende unatoka namna hii. Uko chuo kikuu umenenepa, Umenenepa, umeng'ara. Unatembea mikono umeweka mfukoni hivi. Yaani hauna tabu yoyote. Hakuna mambo yanakukera, hakuna mambo ambayo umejipa kama mzigo. Unapaka kucha rangi hivi, unang'ara hivi.
Kikaa kama unachambua mchele namna hii, hakuna kitu kinakusumbua. Kwa mantiki hiyo itakuwa ni ngumu sana wakati mwingine kuzifikia hizo. Lazima ujitese wakati mwingine. Leave your comfort zone. Wakati wenzako wamelala, you wake up at night and start reading the good book. Wake up at night na kaa usiku mmoja tu. Ngapi hapa wamewahi kukaa usiku mmoja bila kulala? Unaangalia usiku unakuwa asubuhi, yani ule ni usiku wa tafakari, unakaa tu hivi kama kijana. Halafu unaanza kujiuliza maswali, hivi mimi naweza kufanya nini? These are very practical questions to ask yourself. What am I really capable of doing? Hivi mimi naweza kufanya nini? Hivi karama yangu ni nini hasa? Kweli tangu nimeanza kuishi mimi naweza nikafanya nini kikawa ni cha tofauti? Swali la kwanza. Swali la pili unajiuliza, hivi nitakuwepo hapa kwa muda gani? Sije kuwa nimebakisha miaka 10 tu sina habari, ama miaka 20 sina habari mimi. Sio kwamba niweke kipaumbele kwa muda ambao nimebakiza. For how long shall I be here? These are life most difficult questions to answer. And then unajiuliza swali lingine la tatu, hivi mwisho wangu, hatma yangu ni nini? Mbona kama nakimbia naenda kasi, lakini hatma yangu ni nini? Usiku mmoja unakaa unajiuliza haya maswali. Wakati mwingine unakaa na daftari lako hivi, upande huu wa daftari unagawanisha karatasi katikati. Upande huu ni mambo ambayo yanakufanya uwe imara, upande huu wa pili ni mambo yanakufanya uwe dhaifu. Na wewe ni mkweli, unakaa usiku ule mmoja unaandika mambo yanayonifanya niwe imara, labda ni kusoma neno, kupanga mipango, kuomba kwa bidii, kufunga, kutembelea watu ambao wameshatimiza yale mambo ninayotaka, kukaa na watu waliofanikiwa kama wakina mchungaji Ngeleja. Unaainisha mambo yote ambayo yanakufanya uwe imara, kuamka asubuhi na mapema, kutumia muda wangu vizuri, kuto kupoteza muda katika mitandao wakati mwingine. Halafu hayo ni maeneo yanayokufanya uwe imara. Unakuwa mkweli na katika maeneo ambayo yanakufanya uwe dhaifu. Lazima uwe mkweli. Katika kitanda chako kidogo unasema, nadhani mimi ni mbea sana mimi. Mimi ninavyojiona kwa kweli mimi ni mbea. Unaandika pale, mimi ni mbea. Alafu unakuja sehemu ya pili unasema, mimi nimekuwa mlaku sana. Mimi siku hizi kweli haki ya nani tena, mimi ni mlaku sana. Unaandika pale pembeni. Unasema mimi siku hizi natazama mambo yasiyofaa kwa siri. Najibanza pahala watu hawanioni. Natazama mambo yasiyofaa. Nadhani haya yatanifanya kuwa dhaifu. Unayaandika pale. Mimi kuna mtu ambaye huwa nawasiliana naye ananilia muda sana. Inaweza kuwa ni Asumani, inaweza kuwa ni cha usiku. Cha usiku kwa kweli nikifunua madaftari sioni notes, namuona cha usiku. Unaona kuwa mkweli, cha usiku anakonipeleka sitoweza kutimiza ndoto zangu. Au John, yani unakaa mwalimu anafundisha wewe John, yani wewe unawaza John. Unafungua notes hauoni physics x power 2, huoni. Unaona John. Sema kwa kweli udhaifu wangu ni John, unaweka pale. Unakuwa mkweli kwa sababu hauwezi ukatatua matatizo ambayo huyafahamu. Lazima uainishe. Unasema sasa, unajua ukishaainisha yale matatizo ni kama umeshabaini a little monster. Ni kama umembaini zimu akiwa mdogo. Unaweza kukabiliana naye kwa sababu bado ni mdogo. Huyo ni chatu bado mdogo, unaweza kumsigina hivi. Lakini ukaendelea kumwacha akawa mkubwa, atakumeza. Atakumeza, bado unaendelea kumtupia unga, huna habari. Unamtupia unga, huna habari, la kuwa likubwa. Mwisho wa siku unakuja kubaini tayari umekwisha kuvutwa and you can't live. Kwa hiyo leave your comfort zone, that's the principle number one. Very practical if you want to realize your potential. Sasa umekwisha kuainisha maeneo yanayokufanya uwe na nguvu, umeainisha maeneo yanayokufanya uwe dhaifu. Unashughulika naye yanayokufanya kuwa dhaifu na unajiongezea nguvu katika yale ambayo yanakufanya uwe imara.